Katika wasaa mwingine, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na moja kwa moja tuelekee huko Paris nchini Ufaransa, ambapo rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy ahukumiwa kifungo cha miaka 3 jela. Mnamo Jumatano Desemba 18, rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy kutoka mwaka 2007 hadi 2012 alikataliwa rufaa yake ya mwisho na alihukumiwa bila shaka na mahakama ya Cassation kifungo cha miaka 3 jela. Miaka 2 kati ya hiyo haitatumika kwa hali ya tabia nzuri na mwaka uliobaki umepunguzwa kwa kuvaa bangili ya elektroniki kwa kipindi hicho. Mvaaji wa bangili za kielektroniki kwa kawaida hulazimika kukaa nyumbani chini ya uangalizi na mienendo yake tu kwa eneo lililobainishwa la makazi ya mtu. Mipaka ya Sarkozy bado haijawekwa na majaji, lakini inadaiwa kwamba pengine hatatakiwa kuondoka ndani ya nchi hiyo hadi kifungo chake kitakapomalizika. Hata hivyo, inadaiwa kwamba ikiwa atakiuka kila kilichoelezwa na majaji wa mahakama, ni wazi kwamba huenda akabadilishiwa adhabu kutokana na sheria za taifa hilo la Ufaransa. Sarkozy ametangaza kwamba anakusudia kupeleka kesi yake katika mahakama ya Ulaya ya haki za kibinadamu dhidi ya nchi hiyo ya Ufaransa, akidai haki zake za kidemokrasia zilikiukwa na serikali kwa kugusa mazungumzo yake ya faragha na ya upendeleo na wakili wake ambayo yalimfanya hukumiwa mwanzoni. Uamuzi kwamba mkuu wa zamani wa Ufaransa ni mhalifu unadhihirisha uharamu wa utawala wa kibepari wa Ufaransa. Gazeti la Le Monde la Ufaransa lilikiri kwamba lilikuwa tetemeko la ardhi katika historia ya Jamhuri ya Tano ya Ufaransa, mara ya kwanza kwa rais wa zamani wa Ufaransa kuadhibiwa vikali hivyo. Kwa uhalisia, uamuzi huo unakuwa ni mara ya pili baada ya kuhukumiwa kwa rais wa zamani Jacques Chirac kwa tuhuma za ubadhirifu mwaka 2011 kwamba rais wa zamani wa Ufaransa anahukumiwa kifungo. Kifungo cha Chirac gerezani hata hivyo kilisitishwa kabisa na mahakama. Sarkozy haikuwa hivyo, na kwa maana hiyo hukumu dhidi yake inaashiria hatua mpya katika utambuzi rasmi na uhalifu wa mfumo wa kisiasa wa Ufaransa. Hakika katiba isiyokuwa ya kidemokrasia ya mwaka 1958 Jamhuri ya Ufaransa inampa rais mamlaka makubwa katika suala la kuanzishwa kwa vita, ukandamizaji wa polisi na udikteta. Rais pia anaweza kulivunja bunge mara kwa mara, kupanga sera za kigeni kwa hiari yake mwenyewe, na anaweza kutumia mamlaka ya kusimamisha bunge na mahakama kutawala bila kudhibitiwa ipasavyo kama dikteta. Ukweli kwamba mamlaka haya mara kwa mara yalitumiwa na wahalifu ni onyo la hatari kubwa la udikteta inayotolewa na utawala wa kibepari. Kesi inayomkabili Sarkozy ilianza tangu mwaka 2014 ambapo ushahidi ulipatikana wa jaribio lake la kumhonga jaji wa ngazi ya juu katika mahakama ya Cassation Gilbert Azibert kwa ajili ya kumpa taarifa kuhusu uchunguzi unaoendelea kuhusu mchango wa Lilian katika kampeni za uchaguzi kinyume cha sheria. Sarkozy ambaye sasa ana umri wa miaka 70, kiongozi wa zamani wa mrengo wa kulia wa chama cha zamani cha UMP Gaullisti ambacho sasa kimepewa jina la Republicans na kusababisha mzozo katika bunge la kitaifa, anakabiliwa na jumla ya kesi 5 za kisheria zilizoletwa dhidi yake. Anashtakiwa kwa kughushi ankara zinazohusiana na gharama zake za kampeni za uchaguzi wa urais wa mwaka 2012 inachojulikana kama kisa cha Bygmalion, lakini cha pili kikiwa ni shirika la utangazaji lililopewa jukumu la kuendesha kampeni yake. Sarkozy wakati wa muhula wake kama rais alichukua jukumu kuu katika kuanzisha vita vya uhalifu vya NATO vya mwaka 2011 ambavyo viliharibu Libya na kuifanya kuwa nchi inayozingirwa na wababe wa kivita na wanamgambo wa Kiislamu. Ikumbukwe Sarkozy ndiye mtu wa kwanza ambaye ingawa aliungwa mkono sana na Muammar Gaddafi, lakini ndiye ambaye aliliita jeshi la NATO kumkabili bwana Gaddafi na hatimaye kumuua na kumuondoa madarakani na kusababisha hali katika Libya kuwa ya moto mno. Ikumbukwe hili liliungwa mkono na wafuasi wote wa mrengo wa kushoto wanaounda New Popular Front ya leo na hasa Pablo New Anti-Capitalist Party NPA baada ya kuondoka madarakani mwaka 2012. Sarkozy alitoa wito wa hatua ya haraka ya jumuiya ya kimataifa kuingilia kati Syria kwa ajili ya mabadiliko ya utawala, tena kwa msaada wa NPA. Kama nguzo ya uanzishwaji wa Ufaransa, Sarkozy amechukua jukumu kubwa katika kukandamiza mapambano na tabaka la wafanyakazi na vijana. Tayari mwaka 2005 kama waziri wa mambo ya ndani alipendekeza kuwa vitongoji vya tabaka la wafanyakazi Visafishwe kwa milipuko ya shinikizo kubwa baada ya ghasia kubwa za mijini kujibu mauaji ya polisi ya vijana wawili. Mnamo 2018, wakati wa rais wa sasa Emmanuel Macron alizingirwa kutoka kwa uhamasishaji mkubwa vuguvugu la njano mnamo 2018, ambapo Macron alimuita Sarkozy kwa ushauri wake. Wakati waandamanaji wakipigwa na polisi wa kutuliza ghasia na watu kadhaa kupoteza uwezo wa kuona na viungo vyao, Sarkozy alishauri kuheshimiwa kwa sheria na utulivu. Msemaji wa ofisi ya Macron alitoa maoni yake kuhusu hukumu dhidi ya Sarkozy akisema kwamba wanaume hao wawili wanaheshimiana. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo, lakini kubwa ni kwamba Sarkozy amehukumiwa kifungo cha miaka 3, kwa kawaida ni kifungo cha nje. Endelea kutufuatilia, utafahamu mengi kupitia The World News, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.